Msanii wa muziki na maigizo wa sauti nchini Steve Nyerere amemwomba radhi msanii wa muziki wa Bongo Flava Ommy Dimpoz kufuatia kauli yake ya kuwa msanii huyo asingeweza kuimba tena kutokana na maradhi yaliyomkabili. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Steve Nyerere ameandika: "Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mungu, nichukue fursa hii kumwomba radhi ndugu yangu Ommy Dimpoz kwa namna alivyopokea kauli yangu niliyoitoa dhidi yake. Na zaidi niombe radhi wa Tanzania wote na wapenzi wa sanaa. Binadamu unapoona umekosea, busara inatutaka kukiri kukosea, nami nakiri kukosea kutokana na ile kauli yangu kwa Dimpoz." Ameendelea kusema kuwa kwa kauli aliyoitoa haikuwa na maana ya kumtakia mabaya Dimpoz, bali aliongea kwa kukatishwa tamaa kutokana na taarifa alizokuwa akizipata na kuwataka watu wasichukulie kwa nia mbaya kauli yake. Lakini tufahamu kwamba Mungu hufanya miujiza yake kutokana na sababu fulani, hivyo miujiza kumuinua ndugu yetu na kurudi kwenye kazi zake imetokana na imani aliyokuwa nayo Dimpoz kwa muumba wake. Wakati Dimpoz akiwa kwenye matibabu nchini Afrika Kusini 2018, Steve Nyerere alishawahi kukaririwa na baadhi ya vyombo vya habari nchini kuwa msanii huyo asingeweza kuimba tena kutokana na maradhi aliyokuwa ameyapata, kauli ambayo Ommy Dimpoz alishangaa baada ya kupata nafuu.